Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Waandishi wa habari, jina langu naitwa Lyabwene Manyilika Mtahabwa, ni kamishina wa elimu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kushiriki tukio hili la uzinduzi wa utafiti ambao umefanywa na Haki Elimu kuhusu somo la uraia au civics kwa ngazi ya sekondari linavyowajenga watoto wetu kushiriki katika masuala ya demokrasia nchini. Na nimeona utafiti huu umekuja wakati mwafaka, kwa sababu kama mnavyojua tangu tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka jana, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan alisema kuna haja ya kufanya mapitio ya mitaala yetu Tanzania ili kuwajengea watoto wetu ujuzi wa kuwafanya waweze kuona fursa katika mazingira yao na kuweza kusimama kwa miguu yao wakaweza kujitegemea, badala ya kuzalisha watu ambao ni tegemezi wakati wote wasubiri kupata ajira ndipo waweze kusimama. Kwa hiyo utafiti huu ulipokuja, na nimeona mapendekezo yaliyomo ndani mazuri sana, yamekuja wakati mwafaka. Tayari mchakato wa kupitia mitaala yetu unaendelea, upitiaji wa sera yetu unaendelea, na upitiaji wa sheria yetu unaendelea. Kwa hiyo utafiti huu utapelekwa kwenye kamati ya kitaifa ambayo imeundwa inayosimamia zoezi la mapitio ya mitaala. Na sasa tuko hatua nzuri, hili tunalibeba na kwenda kuona namna ya kuliingiza katika mitaala yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana ninyi waandishi wa habari, mko mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba tunashirikiana kama Watanzania ili kuwa na elimu bora inayomwandaa Mtanzania kushiriki kikamilifu katika shughuli zote za kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, kiteknolojia, ngazi ya taifa, ngazi ya kanda, ngazi ya continent na ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili kuweza kuzungumzia kuhusu swala hilo. Na nimeongea hapa ndani, kama nakumbuka, nimesema demokrasia ni vema ijengwe juu ya msingi wa uzalendo. Na nikatoa mfano ni sawa na ibada kwenye imani zote. Ibada inayokubalika ni ile inayotoka kwenye moyo safi. Moyo ukiwa mchafu, ibada yako inakuwa haina maana. Na demokrasia kama haina msingi wa uzalendo, ule wa kumaanisha nchi yangu si kitu kingine, nchi yangu mimi, niko tayari mimi kuifia nchi yangu, ndipo demokrasia itaweza kushamiri na kuleta yale ambayo taifa linahitaji. Maana unaweza kusema kama demokrasia, kumbe sio demokrasia, kumbe ni mengine. Lakini ukiwa na uzalendo wa kweli kwa taifa lako, unapenda nchi yako, hapo unaposema demokrasia, watu wanashiriki kwa namna ambayo itakuwa na manufaa makubwa kwa ajili ya taifa letu.
Kwa majina naitwa Happiness Prisco Shirima, nasoma shule ya sekondari Jangwani na nimefurahi kuhudhuria katika hafla hii ambayo tumeweza kugundua ni kwa umuhimu gani somo la uraia sio tu shuleni ila katika jamii yetu lina faida. Na kikubwa alichokiongelea ni kwa upande wa shuleni, somo la uraia linatusaidia sana sana katika maisha yetu ya shuleni, kwamba katika kuchagua viongozi wetu tuna haki fulani. Tumeweza kujua kwamba kumbe kiongozi au shule na kamati yake tuna haki za kufanya 1 2 3, na hata kama tukiwa tunafanya hizo haki zetu, tukiwa tunapata hizo haki zetu na kutenda wajibu wetu, pia kuna limitation. Kwa upande pia wa familia wameweza kuongelea jambo la muhimu sana kwamba wazazi inabidi wajenge watoto ambao kama ni sisi wanafunzi kuanzia chini, kwamba wanaweza wakahusisha mambo ya uraia, kama vile unakuta mzazi badala ya kufanya uamuzi wa kila kitu kila siku anamwambia mtoto, kwa hiyo mwisho wa siku mtoto tu anakuwa anasikiliza, anaambia fanya hiki, lakini mzazi ukimpa mwanafunzi au mwanao nafasi ya kuweza kuamua jambo, mfano unamuuliza mwanangu, leo tunakula nini, anaweza anakujibu. Hiyo pia inampa mtoto ile confidence ya yeye kuweza hata kushiriki, kusimama na kuweza kuuliza kitu chochote akiwa shuleni au sehemu yoyote. Kwa hiyo kitu kikubwa tulichojifunza kwamba uraia ni kama maisha yetu, kwamba liko sehemu yoyote na hatuwezi kulikosa, iwe shuleni, iwe nyumbani, iwe kazini, tutakapokuwa wakubwa au popote, uraia upo. Kwa hiyo inabidi tuweze Kuwafundisha wengine, kuwaelimisha wengine ambao hawana elimu au maarifa juu ya uraia, kwa sababu uraia ni muhimu sana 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 katika maisha yetu.
Vedasto Emmanuel Mganga ni mwanafunzi wa kidato cha tano shule ya sekondari Kibasila. Niende moja kwa moja kwenye swala zima la haki elimu siku ya leo, ushirikishwaji wa vijana kwenye swala zima la demokrasia. Kwanza nishukuru Haki Elimu kwa ripoti yao nzuri, lakini tukizungumzia demokrasia tunazungumzia maisha halisia ya vijana. Hivyo basi vijana inabidi tushirikishwe kwa njia zote, hasa katika masuala ya kufanya maamuzi mashuleni, hata katika level ya familia zetu. Kwa hiyo wazazi pia wana jukumu la kutambua watoto wao wana mchango wa kutoa mawazo yao katika masuala yote yanayowahusu. Sio kwa sababu ya kuwakandamiza, hapana. Ni mawazo ambayo yanabidi yasikilizwe, na baada ya kusikilizwa yale ambayo yanahisi yako sahihi yafanyiwe kazi na yafuatiliwe. Jambo la pili, katika shule, katika mtaala wa somo zima la GS, kama mimi mwanafunzi wa advance, lazima kuna mambo yazingatiwe. Kwa mfano, lazima wanafunzi wasome kuhusiana na katiba ya nchi yao. Lazima wanafunzi wajue katiba ya nchi yao inahusu nini, nini kinachohitajika katika hiyo katiba. Pia haki na sheria za wanafunzi inabidi pia wazitambue wakiwa level ya mashuleni, ili wakiingia mtaani wawe na uhakika kwamba hiki tunachokidai ni haki yetu na nini wajibu wetu. Kwa hiyo tukifanya vitu hivyo viwili, naamini kabisa swala zima la kuwashirikisha vijana au watoto katika swala la demokrasia litazingatiwa. Hivyo tutajenga jamii bora ambayo kwa usahihi wake tutatengeneza taifa zuri.